Kama ni mara yako ya kwanza kukutana na taarifa zetu hizi kupitia YouTube channel, tafadhali subscribe, like, share pamoja na kucomment ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu pale ambapo tunapokuwa tumezirusha hewani mara kwa mara. Lakini tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pale tunapokuwa tumezirusha mara kwa mara hewani. Sasa baada ya kukaa benchi kwa takribani miaka zaidi ya mitatu sasa kwa aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda, hatimaye leo tumepata taarifa kutoka Dodoma, kutoka Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo inaeleza kuwa Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM iliyokutana leo tarehe 22 Oktoba 2023 jijini Dodoma, katika kikao chake maalum chini ya mwenyekiti wa CCM ndugu Dr. Samia Suluhu Hassan, pamoja na masuala mengine, imeridhia kwa kauli moja ya kujielekeza serikali kuendelea na hatua ya utiaji saini mkataba na uendelezaji wa uwekezaji wa bandari. Aidha, Halmashauri Kuu ya CCM Taifa imefanya mabadiliko madogo ya sekretarieti ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa kwa kumteua ndugu Paul Makonda kuwa katibu mkuu wa Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa Itikadi na Uenezi, akichukua nafasi ya ndugu Sofia Edward Mjema ambaye ameteuliwa kuwa mshauri wa rais masuala ya wanawake, watoto na makundi maalum. Halmashauri Kuu ya CCM Taifa pia imemteua ndugu Rabia Abdalla Hamid kuwa katibu wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa Siasa na Uhusiano wa Kimataifa, yani SUKI, akichukua nafasi ya ndugu Balozi Mbaruk Nassor Mbaruk ambaye ni naibu waziri wa mambo ya nje na uhusiano wa Afrika Mashariki. Aidha, katika kikao hicho Halmashauri Kuu ya CCM Taifa imepongeza serikali zake zote mbili ikiwemo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kazi kubwa nzuri inayofanywa na kuendelea kutekeleza ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020-2025. Hii ni taarifa kutoka Dodoma kule. Sasa mara baada ya kukaa bench kwa muda mrefu, Mheshimiwa Paul Makonda hatimaye sasa ameweza kurejea dimbani sasa katika ile nafasi ya itikadi na uenezi taifa. Sasa tutakwenda kumuona tena katika wigo wa kisiasa mara baada ya kupumzika kwa muda mrefu toka pale 2020, mara baada ya kwenda kujaribu ugombea ubunge katika jimbo la Kigamboni lililopo jijini Dar es Salaam. Kwa historia, Makonda ni mzoefu katika masuala ya kichama na propaganda zake si ndogo sana, na ameshakuwa UVCCM, na kwa hiyo watu wengi wanaamini na hawana mashaka sana na ndugu Paul Makonda katika utendaji kazi wake wa kazi aliyopewa ya itikadi na uenezi. Mimi sina la ziada. Maoni yako ni kupitia YouTube channel yetu, lakini Facebook page pamoja na Instagram na Twitter kupitia Vision Media TZ. Asante.